Sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Uhuru, lenyewe limebeba habari kubwa inayosema Majaliwa, ukaguzi wa CAG umegundua madudu kibao, madeni mengi kwenye halmashauri ya bainika ni hewa. Na habari nyingine nasema uchaguzi wa CCM mwakani, wenye jeuri kwa nguvu ya pesa hawana nafasi. TBS wafanya biashara waporomosha uchumi. Na katika gazeti la Majira lenyewe lina habari kubwa inayosema wamiliki magorofa ombaomba kikaangoni, wasiojenga maegesho ya magari wabomoe majengo, baa kufuata masharti, RPC da akazia agizo. Machinjio Vingunguti yafungwa kwa uchafu. Na habari nyingine inasema watoa maoni yao kuhusu kung'oka Kilango na Ras. Mbunge Lissu aagwa. Na habari katika picha ni Rais Dr. John Pombe Magufuli akitoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu Christina Lissu Mughwai aliyewahi kuwa mbunge wa viti maalum kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jana kwenye ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Katika gazeti la Nipashe lenyewe lina habari kubwa anasema uto watumishi hewa ngoma nzito. Aonya ni suala la kumalizwa Aonya si swala la kumalizwa leo au kesho. Kutumbuliwa Anne Kilango kwa pokewa kwa hisia tofauti. Habari nyingine, JK afunguka maisha ya uraiani, asema anajiandaa kumwachia chama Magufuli, yeye atabaki mzee mashuhuri. Na habari nyingine, nyumba 9 za ungua katika mazingira tata Zenji. Kafulila aamriwa kulipa gharama kesi ya ubunge. Na katika gazeti hilo la habari, Chadema, serikali ya Magufuli imejaa wapenda kushangiliwa. Bunge latoa siku 3 kwa polisi kupeleka mkataba wa Lugumi. Gazeti la Jambo Leo, kilichomponza Anne Kilango cha bainika, afya ya mumewe yaelezwa kuchangia. Na habari nyingine nasema polisi ya kwepa mkataba wa Lugumi, duni CCM inawezekana kung'oka. Madudu ya bainika madai ya watumishi wa serikali. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania, njama nzito kuficha mkataba wa Lugumi ni ule uliohusisha vigogo wa serikali, jeshi la polisi watumia bilioni 5 mafunzo kwa watu watano. Habari nyingine, Magufuli Lowassa wakwepana tena. Mbunge Zanzibar si shwari. Na tukiangalia katika gazeti la Habari Leo, mkataba wa Lugumi wawa kaa la moto, wabunge waibana polisi waipa siku 3 iwasilishe, ni wa bilioni 37. Habari nyingine, kutenguliwa Anne Kilango bado gumzo. Na ziara ya Majaliwa, waziri mkuu amesema CAG amegundua madudu katika uhakiki wa madeni ya watumishi. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima lenyewe lina habari kubwa inayosema Lugumi kampuni ya Ikulu ni swali hilo. Na habari nyingine nasema Magufuli avuruga serikali CCM. Na tukiangalia habari nyingine, wagonjwa wamshushia kipigo muuguzi. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Zanzibar Leo, Hamad Rashid aingia na mikakati, atahadharisha siasa maofisini, aonya rushwa, majungu, fitna. Waziri Aboud, viongozi kubalini kukosolewa. Kutenguliwa RC Shinyanga, wananchi watoa ya moyoni. Na sasa tukiangalia gazeti la Daily News lenyewe kwa upande wake lina habari kubwa inayosema polisi katika mkataba tata wa Lugumi. Na habari nyingine, daa yaonyesha kuimarika kiuchumi licha ya nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kuonekana kushuka. Uchunguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali utaongeza ufanisi wa ulipaji wa madeni. Gazeti la The Guardian kwa upande wake, habari yake kubwa anasema ukikiuka maagizo yangu unaondoka, ni kauli ya Rais John Pombe Magufuli kwa baraza la mawaziri. Habari nyingine, Uganda ipo tayari kuiteua Tanzania ujenzi wa bomba la mafuta. Polisi bunge katika sakata la mkataba tata wa mashine za uchunguzi wa alama za vidole. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian. Kwa upande wake lina habari kubwa anasema kocha wa Coastal Union atahadharisha timu za ligi. Habari nyingine, UDSM na Ardhi za shinda mechi za volleyball, na wawakilishi wa bara CAF 2016 warejea katika kusaka pointi zaidi katika ligi kuu. Gazeti la Daily News kwa upande wake katika kurasa za michezo, mabingwa wa daa katika mchuano baada ya mechi za CAF.
Na hifadhi za taifa sasa zafunguliwa kwa kufanyia recording za filamu. Waziri Mkuu aipiga tafu timu ya Ruangwa. Na habari nyingine anasema kocha wa Majimaji FC awapongeza wachezaji. Musa Mao wavutia klabu mbili za Ulaya, na KVZ yaifunga KMKM mabao 2-0 katika ligi ya Zanzibar. Gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wa michezo, Yanga Mwadui vitani leo, Azam yaifuata Mtibwa Sugar ni katika mechi za ligi kuu ya VPL. Dogomoro yaifanyia kweli Shaba na KVZ wawazamisha mabaharia wa KMKM. Azam yamzuia Farid kwenda Ulaya. Gazeti la Tanzania Daima katika kurasa za michezo ni vita ya Julio na Yanga, Azam FC kupasha kiporo Manungu. Mwisho kampeni uchaguzi ZFA leo. Wachezaji waliiponza Simba FA Cup. Gazeti la Habari Leo, Yanga Azam majaribuni, kocha Simba alia na wachezaji. FIFA yatishia kuifungia Nigeria. Gazeti la Mtanzania, Yondani atakiwa Malaysia, Kuala Lumpur NS Matrix FC za ligi kuu za Muwinda. Mayanja awachana wachezaji Simba, Yanga Azam kupasha viporo leo. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, Yanga Mwadui FC kisasi tupu taifa. Mayanja Watoro ndio walioiua Simba shirikisho. Atletico Basa punda afe mzigo ufike leo. Katika gazeti la Nipashe, safari ya viporo Yanga Azam FC leo. Timu hizo zinazoshika nafasi ya pili na tatu kwenye msimamo wa ligi kuu bara zinashuka kwenye viwanja tofauti kucheza mechi zao za viporo. Mechi ya mwisho Leicester, tiketi kuuzwa shilingi milioni 46. Mchezaji auawa kwa risasi. Barca vs Madrid, Bayern vs Benfica. Gazeti la Majira, Yanga Azam vitani leo. Azam yamzuia Farid, Mayanja awatupia lawama wachezaji. Gazeti la Uhuru, Mayanja mvaa kiiza, na habari nyingine anasema Yanga Mwadui kivumbi, Majaliwa aijaza mapesa na Mungo. Tanapa yageukia Bongo Movie. Gazeti la michezo la Lete Raha lenyewe lina habari kubwa, anasema Mayanja mguu nje Simba, na program Yanga Ahal wanaponaje? Na Malinzi aingizwa kashfa nyingine Kagera Sugar. Ni Yanga vs wababe wa Simba shirikisho. Gazeti leo la Lete Raha katika ukurasa wa nyuma, Ronaldo aipaisha Madrid UEFA. Ni Yanga vs wababe wa Simba kombe la shirikisho. Tukiangalia gazeti la Championi, pamoja na kipigo cha Coastal, Kigogo amnunulia Kiiza gari, kisa viatu vipya, Yondani out Yanga. Yanga yajiandaa kwa penalti dhidi ya Al Ahly. Gazeti hilo hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Madrid noma ya fuzu, Man City yaipiga PSG. Na Koeman headphone simu zinawaharibu wachezaji. Tukimaliza na gazeti la Dimba, Yanga yapata dawa ya Waarabu, yateketeza milioni 220 kuiua na Al Ahly Misri. Mayanja acheza last card Simba. Na habari nyingine inasema mabingwa Ulaya Atletico Madrid vs Barcelona. Yanga na Mwadui bonge la mechi, kiporo cha Azam kuchacha tena. Gazeti hilo la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma, shikamoo Ronaldo apiga hat-trick kuivusha Madrid, Man City ya peta kwa PSG. Ozil msiitoe Arsenal mbio za ubingwa, na Forlan awataka Man United kumpa kazi Mourinho faster.